Mbona nimemposti yupo kwenye posti zangu?
Kwani ana mtoto dhambi?
Ana miaka 2. Naona watu wote wanauza nina mtoto, nina mtoto, nina miaka mingapi, nina miaka mingapi?
Kwani kuna mtoto dhambi?
Miaka yangu mbona nimeiposti?
Ah, nisikizeni ndugu zangu, hii habari ya kwamba na mtoto, kwani nini mtegemea? Yani wanawake wenye watoto waolewi? Vile Waswahili bwana, mna matatizo. Wanawake wenye watoto waolewi. Mimi mwenyewe nilikuta na watoto tena wakubwa, mmoja yuko university. Mbona mshangae mimi kusema Haji ana watoto? Rushaynah yes ana mtoto, mtoto wake ana miaka 2.
Wanasema nikachanga, nimekatelekeza.
Uongo, wanakuwa inabidi kwanza. Kuna picha yangu moja nzuri nimepiga, nimembeba mtoto na kesho nitaposti picha, niko na roho, nitapiga naye, nitaiposti muone.
Mbona kuna video umembeba mtoto hawajamuona?
Hata miaka, hata angekuwa ana mtoto sio mchanga, hata angekuwa na mtoto ana wiki, kwani ndo anakatazwa kuolewa?
Muone.
Kwani angekuwa na mtoto dhambi kuolewa? Nyie hapo wengi hapo mama zenu wameolewa, wakati wengine wana watoto watatu, baba zenu wameoa na watoto watano, dada zenu wengi hapo, wanawake wengine mmeolewa na watoto wanne watatu. Iwe ajabu kwa Rushaynah kuwa na mtoto? Kwani dhambi kuwa na mtoto? Ha? Acheni bwana, hebu zungumzeni yalokuwa mema. Eti kuwa na mtoto miaka yake umri.
Eh, Yogo namzungumziaje?
Kwanza nini umri wake?
Yogo namzungumziaje? Ni mzungumziaje jamani? Alafu si nimeshaongea kuhusu huyo jamaa, na si sawa kumtaja Yogo mbele ya mume wangu.
Ah, wao wanadhani kwa kufanya hivyo. Jamani, msitake kupambanisha vitu ambavyo havipo. Past, kila mwanadamu ana past zake.
Kila mtu ana pasti zake, yeah.
Yaani kila mtu ana past. Hata wewe unao comment, wewe unaoangalia una past zako. Aidha nyingine nzuri, nyingine mbaya. Kila mwanadamu hupaswi kufanya past zako ni sehemu ya maisha yako, utaumia. Yaani huyo past shapite.
Past is past. You have to focus na future, na pleasant, present and future.
Kabisa, vipi future yako uanze hivi. Mimi yeye nazungumzia habari ya huyo mtu wake, mbona mimi amsemi past zangu? Yaani mimi nina past mbaya kuliko huyu mara milioni 8, na huyu amezi accept. Itakuwa yeye kwa mimi nilitaka niwe mwanamke aina gani? Past zake tu, wala mimi hazimsumbui. Bibi wasikuhangaishe, as long as umeolewa na El Bugatti, hapo umefika, waache korojo. Mke wangu mmoja anaishi Masaki, mke mkubwa, mke mwingine anaishi Mikocheni. Lakini nimeona kuna haja na hoja ya kuwachukua watu wawili, mmoja atakaa ghorofa ya pili, ya kwanza, mmoja ghorofa ya pili. Mimi nitakuwa niko chini, wake zangu watakuwa wananifuata wao.
King Mswati.
Sasa hiyo yani mimi sendi kwa mke, ghorofa ya pili sendi, wala ghorofa ya kwanza sendi. Mwenye zamu yake anakuja ground floor, anamfuata mume. Hiyo ndio utaratibu ambao, kwa hiyo namalizia tu.
Utaratibu wa Kiislamu au?
Hata dini inaruhusu. Kwa hiyo namalizia tu kamjengo, nikimaliza nadhani basi tachukua wote, mmoja anakaa ghorofa ya pili, wewe utachagua ya kwanza au ya pili, mwenzio utachagua ya kwanza au ya pili, mwenyewe al-akhi Sheikh
Mswati.
Mkhololelo King Balibaliba
Haji mshauri Diamond aoe na yeye.
Diamond bwana, juzi kaandika kwenye comment, umeona kwenye page yangu, kasema naye anakaribia soon, lakini kile kidume mpaka kija kuoa, yani yule bwana shida ya, unajua shida ya Diamond naijua mimi, namuelewa vizuri.
Mhm.
Diamond ni mwanamume ambaye anapenda uhuru na wanawake huwa hawapendi kutoa uhuru. Diamond sio mwanamume ambaye anapokea simu, uko wapi? Yaani nimeshamsoma rafiki yangu, hawezi kustahimili hizo karaha, lakini nimemwambia tafuta anayekujua kwamba mume wangu apendi hili, apendi hili, apendi hili. Utaishi hivyo bachelor mpaka lini? Na sasa hivi pia ndo umri sahihi wa kuoa. Naendelea na mimi kumbusti, kumshawishi au na unajua faida moja ya ambayo mimi naiona Diamond akioa, kuna baadhi ya vitu ataviongeza, ataongeza Utulivu zaidi. Unajua Diamond, kama kuna mtu anafanya kazi ninayemjua mimi, yani mtu mfanyaji kazi, kama watu wanadhani Diamond ni mtu wa starehe, jamaa, yani kwa mfano kama saizi leo yuko Uingereza, na hakika saizi Diamond yuko studio, na hakika 100% hatoki pale mpaka saa 10 alfajiri every day. Huyu watu nadhani kwa watu maarufu, jamani, hard worker. Ndio maana kumuona Diamond Element sijui kwenye club zetu, sijui maisha, sijui wapi, kwa mwaka unaweza kumuona mara moja au mara mbili. Jamaa anafanya kazi sana. Sasa akioa ndio atazidi, kwa sababu yani yule unajua alijiandaa kuwa yeye maarufu, na uwezi kuwa maarufu afu ukawa ize ize, mara unaonekana huku, mara uko huku, mara uko huku. Kwa hiyo mimi namuombea ndugu yangu, oa, unao michepuko unaijua, unayo naijua mimi ile official kabisa, ile official sasa hivi ambayo tunaenda nayo mke wangu Diamond anajuma hivi. Siku moja nilimtania, kwa nini tusivioe vyote kwa wakati mmoja? Unaweza ukafanya asubuhi, mchana tukaoa hapa.
Kwa hiyo ana vyumba vingi.
Vyuma viwili anavyo official. Mmoja tukaoa mchana, mwingine tukaoa jioni. Siku ya pili tukafanya reception tena kwa ukubwa wake, tukaomba Benjamin Mkapa, tukafanya reception ya kitaifa pale, tukafunga matenti, tukafunga, dunia ikajua kama kuna kiumbe kinaoa leo. Sheikh, chukua vyuma vyote viwili, tutavuka, tutachukua kitu, tutakwenda nacho hapa, tutafenti, tutamaliza na kingine. Basi siku ya pili tukafanya reception ya kitaifa.
Naomba mshauri wa Dimples.
Ommy hawezi kuoa. Huyo ndo mwingine hawezi kuoa. Maana huyu ndo kabisa afadhali yule anashaurika. Huyo hawezi kwa sababu kitu kimoja, Ommy atapata tabu na mwanamke. Unajua kwa sababu gani mke wangu?
Mhm.
Ommy anaoga mara 7 kwa siku. Anabadilisha nguo mara 20 kwa siku. Ommy akakaa kwenye kioo 2 hours 3 Ommy kama mna miadi saa 6 ili aoge na atoke, inabidi aanze kujitayarisha saa 2 asubuhi.
Mhm.
Wallahi nakwambia kila siku anachelewa. Koko juzi usimuona kwenye harusi kachelewa. Na anajua harusi tumekubaliana magharibi, hajawahi kuwahi kokote. Sasa huyu hawezi kuoa kwa sababu hamna mwanamke atakayemvumilia, kwa sababu anakaa kwenye dressing table masaa mengi kuliko atakuwa mkeo.
Jamani, jamani.
Wewe Ommy,
Kwa hiyo Mari akakuwa dressing table.
mama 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 mama, sijaona mtu anayejipenda duniani kama Ommy. Sasa mwanamke gani ataweza? Anavaa nguo 20, wakati mwingine anabadilisha nguo asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Ommy akienda safari ya siku 3 anaondoka na Samsonite 2 kubwa zile. Safari ya siku 3, jinzi 20, suti 3, begi moja la viatu tu. Hawezi kuoa abadan mpaka kiama. Huyo haoi, hawezi, never. Wala na akioa mje kuniita mbwa. Swali lingine.
Makonde ni nani? Anakuzungumzia Makonde anakuzungumzia FM.
Nani? Sitaki kumzungumzia mtu anayezungumza. Sasa mimi tena watu wanaozungumzia kila siku kwenye maredio, ndugu yangu, na mimi nikawa nawazungumza hapa, sinawapa mileage. Hadi ni content, unajua.
Wanakula gharibu ujue.
Bwana, wengine wanajua mimi labda, yani Gharib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio Gharib jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni ehe, basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa.
Muomba Mungu mwenzenu.
Hana hela jamani, Haji hana hela mume wangu, mwacheni. Maswali mengine?
Au ukitaka unajua sasa hivi nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi nitakuwa navaa misuli, sandals, makubadhi ya ajabu ajabu.
Hata ukivaa makubazi bado ni Bugatti, wanasema bado una hela.
Watasema sasa, kwa sababu labda nadhani unajua kuogaoga hivi watu wakiona vacation Dubai labda wanajua mimi tajiri.
Kwa usoge
Kama alivyosema mke wangu, mimi muomba Mungu tu. Sasa wewe wafuatia, sasa mimi nina hela.
hana pesa. Fikiria, utajifikiria, utajifikiria,
Mjadala. Hilo sikizeni. Ngoja nikwambie, yani mimi katika kitu sina excuse ni kwamba eti mke wangu si Ndani kwa tunabishana, hakuna kufikiria, hakuna nini, yani haihitaji mjadala.
utajifikiria. Basi ninunueni.
Hakuna wewe kuwa mimi sio ndio na Yanga, automatically wewe ni Yanga. Yani nikawa na fighting room, nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu, shekhe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti la Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yani ile siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha.
nimenunuliwa jamani na wanayanga.
Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga. Mabibi na mabwana, kuna maswali mengine mke wangu?
Swali jingine,
Kwa sasa sio kwamba atakuwa personal assistant. Yeye tena sio personal assistant. Yeye ni zaidi ya personal assistant kwa sababu ni mke. Mke ni zaidi ya personal assistant. Lakini atabaki kuwa manager wa Manara TV, atarani yeye na watu wa media. Mimi nitakuwa tunafanya vipindi vile ambavyo nitaona, nitakuja na kipindi kinaitwa The Truth katika usi.
mbona kama unampenda sana huyu mke wako?
Wake zangu wote nawapenda. Huyu leo katoka kuniambia exactly hayo kwamba wewe inaonekana unampenda sana, kwa sababu unajua hapa napata jamani, na changamoto moja kama nilivyowaambia mwanzo, huyu anaitwa Rushaina, yule anaitwa Rubaina.
Mhm. Nakosea.
Kwa hiyo kukosea majina, yani huku unakosea, nikienda kule nakosea, kule na sasa hiyo inakuwa kama challenge, lakini wote wawili nawapenda na nimewaahidi nitawatengenezea uadilifu, nitafanya uadilifu, nitazigawa siku kwa uadilifu, nikimpa huyu siku yake nitafanya huyu. Kwa mfano leo nimefanya Insta live na Rushaina ili kutekeleza adala iliyotamkwa kwenye na dini yetu, ni lazima Ijumaa nifanye exactly nilichokifanya na Rubaina. Tajitahidi sana, naomba Mwenyezi Mungu anijalie, nitajitahidi kufanya adala katika swala la ndoa. Hebu waambie kitu kimoja, ndani sijui kama hilo swali umelikwepa, lakini nimeliona hapo hujanitamkia.
Mhm. Swali jingine.
Umepokeaje kuwa mke mwenza na umejiandaaje kuwa second wife, na unamwambiaje mke mwenzio?
Okay, mwenzangu awe na subra, aombe dua basi, na tuishi tu kwa amani.
Hutafanya kitimbi, hutamfanyia kitimbi, sunna ya Mtume, sunna ile mwongozo sallallahu alaihi wasallam.
It's sunna. Kwa hiyo tukubaliane na sunna tu ya Mwenyezi Mungu basi. Sunna ya Mtume ya
Hautafanya vitimbi.
vitimbi gani?
Yaani unajua shida ya watu wengi wakiwa wakewenza, yani wanaenda kufight. Na nimemwambia mke wangu sitaki fighting, wote wawili sitaki fighting. As long as nyinyi wake zangu wote mna haki sawa. Na Rushaina, waambie watu wewe tabia yako. Najua wengine juzi nimeona mahali sema kwa nini kila comment anajibu anaingia kwa yani kwa nini Watanzania mmekuwa na hasadi hivi? Yani mtu simu yake, bando lake, yani mwanze kumpa, kwa nini anakatazwa?
Bando langu
Alafu wanaosema hivyo unaingia unamtukana mtu na umjui, unafanya hasadi tu bila sababu yoyote.
humjui
Kwa hiyo mwanamke wangu haruhusiwi kucomment kwenye, yani mimi nimeweka post yangu au mtu kaandika kitu positive kuhusu sisi na harusi yetu, yeye kwenda kucomment ni shida. Ni Watanzania wajisemee Wazaramo.
Wawili. Vipi Ally Kamwe, mbona maswali mengi yauza Ally Kamwe unayapita? Ally Kamwe kashajibu jamani, mbona?
Hebu nitaje swali gani? Shida yenu mnachelewa kuingia, mnataka okay, niwaeleze kitu kimoja, labda nirudie. Mmepeana tafsiri ya uongo, yani mmetengeneza drama wenyewe, mkaiseti wenyewe, mkasema wenyewe. Ndio maana ikabidi last kama wiki mbili nyuma nilisema sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote, na nyinyi ndio mnatengeneza hiyo. Kuna mmoja leo kaandika mpaka kwamba mimi nimekuwa na kuwa msaidizi wa Ally Kamwe. Manara mnazungumza, mmelewa, mmezungumza kama nani?
Yanga inaye afisa habari, mtu atakayesimamia masuala ya habari. Mimi sikuajiriwa Yanga kama afisa mhamasishaji kama watu wengi wale maadui zangu wakuu wanavyoisema. Yanga iliponitangaza Serena Hotel August ile, ilisema tunamtambulisha Haji kama spokesman wa club, msemaji wa club ya Yanga, na nilitambulishwa hivyo na uongozi wa Yanga. Na wakati ule kulikuwa na afisa uhamasishaji Nugas alikuwepo na afisa habari Bumbuli, wote walikuwepo. Baadaye akaondoka Nugas, nikabaki na Bumbuli. Hivyo hivyo hivi sasa kaingia Ally Kamwe, atabaki kwamba afisa habari ni sasa hivi nimefungiwa, lakini bado mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga nilifungiwa. That's it. Wakati niko na Bumbuli anafanya hizo, anakwenda kwenye media tour nyingine, anaongea na waandishi wa habari, wakati mwingine anaongea na maredio, kazi yake hivyo hivyo ataifanya ndugu yangu wale. Msifanye kama vile mimi nina tatizo na Ali. Nawezaje? Mimi ni mkubwa sana ndugu zangu katika level hizo, eh? Msifikishe huko. Alafu kwa nini mbona nimeona wanaoshabikia kama kuwe na vita ni watu wa huku. Kuna rafiki yangu mmoja leo kaandika, unajua bwana wewe unaona Yanga hawakutaki ndio maana amemleta Ally Kamwe. Kwa hiyo alipokuwepo Bumbuli walikuwa wanamtaka. Maana Ally Kamwe kufanya kazi ya Bumbuli yule. Yaani nashangaa Watanzania sijui mmekuwa akili zenu wakati mwingine kichwani kunakuwa mmetoka ubongo, mnachukuliwa matope, mnajazwa, mnachukuliwa vinyesi, mnatolewa ubongo baadhi ya watu. Yaani anasema kwamba Yanga hakutaki bwana, ndio maana mleta Ally Kamwe. Kama nani Ally Kamwe katangazwa juzi na peji zetu jana ni kama afisa habari. Lakini mnasahau kwamba mwezi mmoja nyuma kulikuwa na afisa habari anaitwa Hassan Bumbuli. Kwa hiyo wakati ule alikuwa anamtaka. Unamtolea wapi uko unasemea madongo poromoko chuma kama hiki? Au muangalie Rubaina, unampataje yule mwanamke kama yule? Najua nimetoa wapi
Kwa hiyo akiwa Yanga ndo apate matatizo.
wa shekhe huku vyuma tu. Mtakamili wewe oh. Mimi ni mwananchi na always wananchi tunabaki kwa wananchi, na sina tatizo lolote na Ally Kamwe, sina tatizo lolote na Priva. Msitake kutengeneza drama zenu, wala hakuna. Na kesho nitawaambia vijana, kesho wawaonye nyinyi mnaotengeneza hizo drama, maana hiyo sio kazi yangu mimi. Nitawaambia Ali, nitawaambia Priva, zungumzeni na watu wenu ambao sasa hivi wanajifanya wao wanawapenda sana. Nyinyi nani mnakuwa kila siku nyie tu kutengeneza drama? Mimi na matatizo na Ali. Mimi tajiri kwanza kidogo dogo katika maafisa habari wa Afrika, mimi tajiri ni mwaziri. Sasa wale wadogo zangu bwana, kuna siku wamenasa bwana, chukua mafuta. Nyinyi vipi bwana? Mbona mnatengeneza maisha magumu? Yanga hatuna mgogoro. Wale wadogo zangu watafanya kazi vizuri, na umeona kwa mfano kwenye digital wameanza vizuri. Kuna mmoja hapa nimeona kwa swali, mbona hujawapongeza? Mabibi na mabwana, kila jambo lina wakati wake. Mimi sipongezi tu hivi katika jambo kubwa kama lile, mnanifahamu utaratibu wangu. Mimi napongeza katika muktadha ambao una hadhi ya kuwakaribisha watu ambao wako katika idara yangu. Siwezi kuwapongeza kirahisi rahisi tu kama unavyotaka niandike hongera. Hapana, afadhali ingekuwa idara nyingine. Hiyo ni idara yangu mimi, alafu tena nipongeze kirahisi rahisi. Tafika wakati wake, namaliza honeymoon, nitafanya video nzuri ya kuwakaribisha, ya kuwapa support, ya kuambia maneno mazuri, ya kuwapa nguvu, na msitumie hii nafasi mkadhani kwamba tunaweza tukagombana. As long as umekuja Yanga, mimi shekhe, ukija Yanga Afrika, wewe jua utapata support full